Balozi Slaa pamoja na Mdude aliomba intervention ya Mheshimiwa Rais waweze kuachiliwa. Na nimeona mijadala mbalimbali kutoka Amnesty International, kutoka kwa wapigania haki ndani ya nchi, pia kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusiana na jambo hilo. Wapo ambao wanakosoa kukamatwa kwao, wapo ambao wanaunga mkono kukamatwa kwao. Hekima ya kimagharibi tuilete hapa. Sisi hapa kwetu kumtukana rais haiwezi kuwa hekima. Kuleta uchochezi haiwezi kuwa hekima. Lakini pia umoja. Wimbo wa taifa unatukumbusha umoja. Kuigawa nchi kwenye vipande vipande kwa itikadi mbalimbali haiwezi kuwa umoja. Ustaarabu ni kuheshimu tofauti na mkajenga umoja. Mbishane kwa hoja. Watanzania tunahitaji sana amani kuliko kitu chochote. Amani ikitoweka, hatuwezi kufanya jambo lolote lile. Hata mkutano huo utakuwepo. Mkulima hatalima, mfanyabiashara hatafanya biashara. Hata wewe ambaye unatetea uvunjifu wa amani yatakukuta makubwa. Inawezekana ndio ukawa wa kwanza kujeruhiwa au kuumia au kuuawa. Kama sio wewe, basi ni ndugu zako. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususani kwenye ibara ya 18, inatoa haki ya uhuru wa kujieleza na uhuru wa kutoa maoni. Iko pale kwenye ibara ya 18 kwa sababu sura ile inaongelea masuala ya haki za binadamu, na uhuru wa maoni ni haki za binadamu. Lakini naomba niwakumbushe Watanzania, uhuru wa maoni sio haki pekee ya binadamu. Kuna haki nyingine ambazo wakati unatekeleza uhuru wako wa kutoa maoni chini ya ibara ya 18 lazima uzingatie hizo haki nyingine. Kwa hiyo tusichukue uhuru huo kama ndio haki pekee. Utumie kutukana watu, utumie kuigawa nchi, utumie kuleta uchochezi, utumie uhuru wa kupanga uhaini. Hapo lazima sheria itachukua mkondo wake. Kuna tofauti kubwa kati ya kauli za kukosoa na kauli zinazovunja haki za watu wengine. Kuna tofauti kubwa kati ya kauli za kukosoa na kauli zinazotukana viongozi wetu. Kuna tofauti kubwa kati ya kauli za kukosoa na kauli zinazoleta makosa ya jinai. Kauli zako zikileta makosa ya jinai, ndio uhuru wako unaishia hapo, na tutaanza sasa.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.